Kapinga, ni afisa habari manispaa ya Ubungo. Ndani ya manispaa ya Ubungo tuna utaratibu wa kupokea kero za wananchi kwa manufaa ya maendeleo ya manispaa yetu.
Na namba hizi ziko sawa, 140
Ziko kero ambazo tumezipata na kero nyingi zipo upande wa ardhi, hususan swala la mipaka. Kero ya kwanza kabisa, wananchi wanataka kujua mpaka kati ya manispaa ya Ubungo na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe.
Imewekwa
Sasa kwa majibu ambayo tunayapata ofisi ya uhusiano kupitia idara ya mipango miji, tayari mipaka imeshaainishwa pale ukizingatia tangazo la serikali namba 69 la mwaka 2016 limebainisha mpaka kati ya manispaa ya Ubungo na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe.
hapo imewekwa dash huko wameandika sio hela. Weke alama ili tujue.
Mipaka hiyo imeainishwa kwa kuzingatia vitu halisi vilivyopo ardhini. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni kukutana wataalamu wa manispaa ya Ubungo na wataalamu wa halmashauri ya manispaa ya Kisarawe kutoa tafsiri ya vile vitu ambavyo vinaonekana kwenye ardhi ambavyo vimeainishwa kama mipaka halisi ya manispaa ya Ubungo na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo ikishatafsiriwa, wananchi sasa wataambiwa ni kitu gani kinaonesha mpaka halisi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Kwa swala la mpaka wa Ubungo na Kisarawe tayari litakuwa limeshapatiwa ufumbuzi. Na tukija kwenye mipaka ya kata ya Saranga na kata ya Msigani, ufumbuzi wa mgogoro huo unafanyiwa utaratibu. Lakini tukija sasa kwenye kata ya Kimara ambapo wananchi walitaka kujua ni lini manispaa itapima na kurasimisha maeneo yao. Kwa taarifa ambayo tayari tumeshapata kutoka idara ya mipango miji, tayari eneo la Kimara mitaa ya Kilungule A na B imeshakamilika, urasimishaji umeshakamilika na maeneo mengine yanaendelea. Tuna uhakika ndani ya miaka 5 tutakuwa tumeshafikia maeneo yote yatakuwa yamesharasimishwa. Lakini kwa sasa zoezi linaendelea mtaa wa Magogoza. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 tayari urasimishaji utakuwa umekamilika. Kwa hiyo wananchi watakuwa wanakaa maeneo sahihi yaliyopimwa na yameshafanyiwa urasimishaji.